Leo tumekusanyika kwa mara nyingine tena kama familia kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa sababu ya maisha aliyoyaishi. Yeye alikuwa ni mwalimu, katekista ambaye aliyatoa maisha yake kuwafundisha watu wengine imani, si kwa maneno tu bali pia kwa matendo yake. Alikuwa ni mwalimu wa kweli aliyowasaidia watu kumfahamu Mungu na kumtumikia Mungu wa kweli. Ndio maana siku ya leo kanisa lipo pamoja na familia kumwambia Mungu asante kwa uwepo wake mzee huyo katika ulimwengu huu, aliyetoa maisha yake na nguvu zake na mali zake kumtumikia Mwenyezi Mungu na kuwafundisha wengine imani. Tunaamini kabisa mzee wetu huyu huko aliko Mwenyezi Mungu amempokea kati ya watakatifu wake mbinguni. Na ndilo ambalo tunalitamani sisi sote binadamu katika maisha yetu, kwamba siku moja baada ya kumaliza maisha yetu ya hapa duniani twende huko mbinguni tukakutane na muumba wetu, tukakutane na yule ambaye tulimtumikia. Tutaweza kukutana naye iwapo maisha yetu hapa ya duniani yalikuwa na maana. Na maana ya maisha yetu ya hapa duniani ni kumtumikia Mungu wa kweli na kumfuata Mungu wa kweli. Lakini tukitumikia mambo mengine ambayo si Mungu, tukitumikia miungu ya hapa duniani, siku ile ya mwisho tutakwenda kuulizwa kwamba wewe nilikuweka duniani, ulitambua wajibu wako kama kiumbe wake Mwenyezi Mungu, kama kiumbe wangu, kama mtoto wangu niliyekuumba kwa sura na mfano wangu. Hivyo siku ya leo ndugu zangu, tunaendelea kumwambia Mungu asante kwa maisha yetu. Ningependa shukrani hii kila mmoja aifanye ndani ya nafsi yake. Kila mmoja wetu amejaliwa neema na baraka kwa namna yake. Tunao wajibu wa kumwambia Mungu asante kwa yote ambayo tumeyapokea kutoka kwake.